Unajua, tunapo appreciate wasanii kwa michango yao kwenye mziki wa Bongo Flava, inabidi bana tumu appreciate Joh Makini na tumpe heshima yake na tumpe kiti chake special kabisa kwa mchango ambao ameuchangia hususan kwenye game la mziki wa hip hop. Joh Makini unajua ni miongoni mwa wasanii ambao ukiwafuatilia bana toka way back mpaka leo hii hapa ni msanii ambaye bado yupo very relevant, yani mziki wake miaka kama 10, 15 iliyopita na leo hii hapa jamaa bado ni wa moto sana. Huyu ndio moja kati ya jamaa ambao anatengeneza kundi la Weusi. Sasa Joh Makini kama ulikuwa hujui ni kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa, na kama sio miongoni mwa atakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kuleta mapinduzi kwenye game la hip hop Tanzania, na hii ni kutokana na collabo zake za wasanii wa nje ya Tanzania. Unajua kufanya collabo na msanii kama AKA, kufanya collabo na wasanii wa Nigeria bana ilikuwa sio jambo dogo, ilikuwa ni lina wepesi sana kwa wasanii ambao tusema kwamba wanafanya muziki wa kuimba. Lakini tuelewane kitu kimoja, nikimtaja Joh Makini sisemi kwamba ndio msanii pekee. Of course kuna ma legend ambao walimtangulia. Wa kwanza kabisa ambaye inabidi nimpe heshima zake ni AY. AY bana alishavunjaga kabisa ule utaratibu ambao ulikuwa tumezoea. AY ndiye alikuwa msanii wa kwanza kabisa kufanya collab na wasanii wa nje akiwa ni msanii wa hip hop. Kufanya kazi na Sean Kingston kutoka Jamaica was not a joke bana, ilikuwa ni kitu kikubwa sana kutoka kwa AY, lakini sasa ndiye akafungua njia, na kuna kipindi hata Diamond mwenyewe alikiri kabisa kwamba AY amekuwa ni mchango mkubwa sana kwake yeye kuweza kutusua kimataifa. Kivipi? Yeye ndio kampa contact za moja kati ya madirekta wakubwa kabisa kutoka South Africa, jamaa kama jina limenitoka vile, jamaa ambaye alifanya video yake pamoja na Shetta video ya Kerewa, ilikuwa bonge moja la ngoma, na pia akafanya video ya Mdogo Mdogo, nadhani alikuwa anajulikana kama Godfather. Yes. Mm-hmm. Godfather bana, kujuana na Diamond ilikuwa kupitia AY, lakini AY pia unakumbuka yeye na Mwana FA akafanya ngoma ambayo inajulikana kama Bila Kukunja Goti, walimshirikishaga J Martins. Sasa Joh Makini bana alikuja pia kuongeza ubora na kuongeza ladha kwenye hip hop baada ya kushirikiana na Chidinma kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Perfect Combo. Sasa Perfect Combo iliachika kwa kumbukumbu zangu ambazo najaribu kuweka hapa sawa ni kwamba Joh Makini pamoja na Chidinma bana waliachia hii ngoma ilikuwa ni mwaka 2016. Yaani takriban kama miaka 8 iliyopita. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri mpaka sasa hivi na takriban watazamaji milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia akashirikiana na Davido bwana kwenye collab ambayo inajulikana kama Kataleta. Kataleta ilikuwa ni bonge la ngoma by the way, na sasa hivi hiyo na yenyewe iliachika mwaka 2017 bwana. Sasa hawa ni miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa tumezoea kuona wakifanya collab na wasanii wa kuimba, akina Diamond na wengine kibao, lakini kuja kushirikiana na msanii wa hip hop bana ni kitu ambacho pia inabidi tumpe Joh Makini maua yake. Lakini pia alishawahi kufanikiwa kufanya collab na marehemu AKA, ilikuwa ni mwaka 2015, ngoma ambayo inajulikana kama Don't Bother, ilikuwa ni bonge la ngoma bwana, ndio ngoma ambayo pia ilimsaidia pia kuweza kupenya penya kwenye masoko ya South Africa na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa inaonyesha namna gani Joh Makini, AY wameleta mchango mkubwa na mapinduzi makubwa kwenye mziki wa hip hop, pamoja na kwamba ni vitu ambavyo watu hawavizungumzii sana, lakini kwa hii hapa nadhani kwamba inabidi tumpe maua yake Joh Makini bwana.